Ilivyo example kama hiyo ya Kericho na pia ilikuwepo wakati mwingine Makueni. Niulize, bunge la seneti linasaidia namna gani kuhakikisha kwamba wananchi hawajaumia katika masuala kama haya?
Na Liz, sisi tuko na kamati ya devolution na pia tuko na kamati ya cohesion katika bunge la seneti. Hizi kamati mbili sisi tunazihusisha sana. Kukiwa kuna vitendo kama hivyo vimetendeka katika kaunti fulani, tumekuwa tukisema kila siku kamati yetu ya devolution, ya ugatuzi, ikimbie mbio katika hiyo kaunti kuweza kutatua hiyo shida ambayo iko. Wao wakishindwa wanaleta ripoti ndani ya Senate ili tuweze kuangalia tunaweza kusaidia namna gani. Lakini pahali ambapo hawatatuambia kama wana shida, wako na shida zao tu za kibinafsi, alafu mara moja inalipuka kama moto na kila mtu anaenda pande mbalimbali mbalimbali, wanachukua hatua ya kupiga kura, wanasema ya kwamba hii lazima ikuwe impeachment. Hiyo ni jukumu la kila kaunti, na wale ma MCA wao wanataka kujiendesha vipi. Kwa hiyo sisi hatuwezi kusema leteni petition ama msilete petition, si kazi yetu, hatuhusikani. Wala sisi hatuwezi kuenda kule tukachochea tukasema leteni, tunataka fulani atumuondoe ama nini. Haituhusu. Hiyo ni kazi ya ma MCA. Ma MCA wenyewe wanajua vile wanavyopeleka serikali yao. Sisi hatuwaingilii kati, wala hatuwezi kuambia fanyeni bill zenu namna hii. Mimi kama vile nakwambia natoka Kilifi, siwezi kulazimisha kiongozi wa walio wengi ndani ya bunge la assembly ya Kilifi kufanya kitu fulani, kufanya kitu fulani, kufanya kitu fulani. Hapana, yeye ana uwezo wa kutekeleza ule uongozi wake, kuongoza ile timu yake katika ndani ya bunge la County Assembly ya Kilifi. Kwa hiyo yeye mamlaka yake yako hapo, yako wazi. Na pia vile vile kuna kiongozi wa walio wachache pia na yeye ana mamlaka yake. Wao wanajua vile wataweza kujirun. Mimi siwezi kuambia wajirani namna hii, namna hii, namna hii. Hapana, hilo ni jukumu lao. Kwa hiyo sisi kama Senate hatuwezi pia tukajivaa nguo tukaingilia na kuweza kuguide vile ambavyo kaunti zetu zitarun assemblies zao.
Labda katika swala hilo bado nikuulize, pia kumekuwa na swala la mizozo baina ya magavana na manaibu wao, na umeona wakati mmoja kesi ambazo zimewasili katika bunge la seneti kuhusiana na ule utangamano miaka 12 baadaye ama miaka 13 baadaye, bado swala la utangamano baina ya magavana na manaibu wao kwa baadhi ya kaunti zimekuwa na challenges, na kuna wale ambao pia wanapendekeza mswada utakaowapa majukumu wale ambao ni magavana na pia majukumu kwa wale ambao ni manaibu. Kauli yako?
Kama kuna sintofahamu baina ya gavana na naibu wake, ushauri wangu ni kwamba wawili hao wakae waongee sintofahamu yao ni nini, ama pale walipokosoana ni wapi, waweze kuregesha uhusiano mwema, kwa sababu Waswahili walisema panapopigana ndovu zinazoumia ni nyasi. Kwa hiyo sisi tunasema kama bunge la Senate, uhusiano mwema baina ya gavana na naibu wake huleta maendeleo ndani ya kaunti. Lakini ikiwa hawa wawili hawawezi kusikizana, basi maendeleo yanaweza kuwa nadra, kwa sababu deputy atakuwa anaketi, sengine anaambiwa anapewa gazeti anasoma, wengine anaambiwa sijui amefanywa namna gani, mara mara gari yake sijui petroli haipatikani. Kunakuwa na hizo njia nyingi sana. Kwa hiyo sisi kama mimi kuweza kuwapatia advice wale magavana na manaibu wao na vijinsi ya kupeleka kaunti zao mbele, ni kwamba ni jambo zuri ikiwa kutakuwa na uhusiano mwema, ndio maendeleo yatapatikana ndani ya kaunti zao.
Ikiwa kaunti zenu zitakuwa hazina uhusiano mwema baina ya gavana na deputy wake, na saa ingine pia ma MCA hawasikizani, basi mtakuwa katika njia panda ambayo itakuwa si vizuri katika kuleta maendeleo ndani ya kaunti.
Unaamini kuna stahili kuwepo na sheria ambayo itaruhusu manaibu kukuwa na nafasi yao na majukumu yao ambayo yako ama yamewekwa kikatiba, ama endapo kutakuwa na hii sheria itakuwa ni kuendesha serikali mbili ndani ya kaunti moja?
Katiba imegawanya kazi zao vizuri sana. Inasema ikiwa gavana atakuwa hayuko, ama pengine ni mgonjwa, ama pengine atakuwa ameshikika, ametoka nje ya nchi, naibu anachukua uongozi. Hayo ni masikizano mazuri sana kwa muda ule ambao mwenzake atakuwa hayuko, yuko nje. Maanake katika sheria tunasema ya kwamba hakuna nafasi ile ambayo inaweza kupatikana kwamba kuna nafasi ambayo uongozi hauko. Saa zote lazima uongozi uweko. There is no vacuum in leadership. Yeah? Kwa hiyo ikiwa huyu mwenzake ameenda safari, mwenzake anaweza kumshikia pale mahali kwa usikizano mwema.